Hi everyone, hope you are doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, CS for Road and Transport, Kipchumba Murkomen, has come out with a new budget proposal of 700 million Kenyan shillings for construction of new toll station on major highways in this country. The toll station is meant to collect some money. You pay for the toll. And this money, the fund that will be collected, will be used to rehabilitate the road. It's all about road maintenance. So these are some of the major highways. Now, he has even listed the road to be tolled for the beginning. We have Athi River Namanga Road. We have Galleria Rongai Ngong, that is current shopping center. We also have Mombasa to Malaba corridor. Then we have C and D Road and the Kiambu Road. These are the road that he has already listed for that operation. So they will be tolled, and for you to use that road, you will be required to pay some money. Of course, they are yet to give the exact figures that they will be charging. So prepare to pay to use these major highways in this country. The only place we are paying for it was the expressway. For that one, we understand this one is a private. It was done by a private company, so they have to recover their money. You pay some fees. Sababu haikuwa ushuru wako wenye ulitumika kujenga ile barabara. Hizi zingine zenye wamesema you pay for toll fees, they are road constructed using your taxpayers' money. Pesa za ushuru zilizokusanywa kutoka kwako na kwangu. Anyway, we want to look deeper into that because we are seeing William Ruto taking us back to Moi era where Kibaki had really pulled us from. But first of all, listen to Edwin Sifuna's response in reaction to Kipchumba Murkomen's new plan on our major highways.
Jambo la pili, mimi nataka tujipange sawasawa. Wameanza kusema lazima wabadilishe kikosi yao. Dakika mechi ijafika 20 wanataka kubadilisha mchezaji. Wanasema Rigathi Gachagua, wameelewa mbona baba anamuita Gasheta, kwa sababu na wao wamesikia uvundo wake. Wanataka kuweka Ndindi Nyoro ama sijui Waiguru. Nyinyi vijana wa Mombasa, tunataka tuwaambie asikie, waweke Ndindi Nyoro, waweke Waiguru ama mtu mwingine yeyote. Ruto anaenda wapi? Nyumbani, si ndio? Sema asikie, anaenda wapi? Jambo la mwisho, huyu baba alipoingia katika serikali pamoja na Kibaki mwaka wa 2002 alitumia ushuru wetu akajenga barabara na hakulipisha hizo barabara wananchi kutumia. Leo hii Ruto ameweka ushuru kwa kila kitu. Sasa anasema anaenda kuweka ushuru kwa barabara ambazo zilijengwa na baba Raila Amolo Odinga. Barabara hii kuu ya kutoka Mombasa kwenda Malaba, baba, mlipoingia kweli kulikuwa na toll stations pale kama Gilgil, Naivasha. Baba alikuja akatengeneza hiyo barabara na akatoa toll station, hakuna kulipa. Ruto anasema anaenda kurudisha toll station. Barabara ya kutoka pale junction ya Mombasa Road ukienda all the way mpaka boda ya Kenya ya Tanzania, baba, nyinyi wenyewe mlijenga hiyo barabara. Murkomen anasema anataka kuweka ushuru pale. Kama katibu mkuu wa chama, kama seneta wa Nairobi, mimi nasema Murkomen akijaribu kuleta watu Zakayo kwa barabara za Nairobi, kitu yoyote ataweka pale ati ya kuchukua ushuru, sisi tutaiondoa, kwa sababu hizo barabara ni za wananchi wa Kenya, zilijengwa na ushuru wetu. Kama mmekosa kazi ya kufanya, jengeni barabara yenu mpya, muweke ushuru kwa hiyo barabara mpya. Asante.
Now we are continuing this particular discussion, but just a quick request for those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our return subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, During Moi era, of course, we had the toll station whereby on the highways you pay something. Then Kibaki came to office, and one of the things he did, he was to scrap all those toll stations across the country. He removed them. But he had a plan. He did not just remove. His plan was to introduce fuel levy. So hiyo kila mtu analipia na niko kila barabara. So that was to deal with all those issues of, oh, you have to pay here for you to fuel levy. Akaweka pale. This was enough for road maintenance in this country. But Ruto is back in office. Baada ya Kibaki kukuja, akaenda, Uhuru akakuja, akaenda. He is asking Kipchumba Murkomen to return toll station as well as fuel levy being maintained. Arudisha ile ilikuwa ya Moi kitambo. Aongeza tena ile yenye Kibaki alikuwa ameleta na akatoa ile ingine. And the worst in the proposals is that they want to increase the fuel levy. Currently is 18 shillings per liter. Hiyo ndio ushuru inakatwa, inaenda kwa maintenance of the roads. Per liter you buy, 18 shillings is going to the maintenance of the road. They want to increase it from 18 to 23 shillings. So in every liter you are going to buy, 23 will be going for maintenance. Meaning the price of fuel inaenda kupanda juu. So as they increase the fuel levy to 23 shillings, they also want to introduce toll stations. Where are we heading to? What was the meaning of introduction of the fuel levy? It was to do away with the toll station. That was the old model way of collecting shillings or collecting revenue for maintenance of the road. But now, with the upgrade way of Kibaki, thinking, unajua kufikiria kusonga mbele, Ruto anaturudisha tu kule kulikuwa kwa kitambo. But now, we are seeing double taxation also in this plan. It is double taxation. Why? We are moving from analog heading to digital way of doing things. Vile tu ameamua kuja kwa kijiji kuanza kuambia watu kwa ng'ombe lipa 1000, kwa kuku 60, sijui kwa mbuzi 600. Sasa amerudisha mambo ya barabara kukusanya ushuru. Indeed, when Raila said that Ruto is Zakayo, he meant it. What Raila meant by calling Ruto Zakayo, it was referring to him as a greedy tax collector. Sababu Zakayo alikuwa chief tax collector who was collecting even more than what is required. Ruto want to collect more than what is required. This is double taxation. Why are you double taxing Kenyans? Fuel levy was to do away with the toll stations, a way that was making everyone to pay in a very organized manner. But now he want to double tax Kenyans. Ndio maana huwa tunasema we have the living and breathing Moi of our times, which also we believe is wrong, because what Ruto is doing is not even what Moi was doing. He's worse than Moi. Hey. Moi hakukuwa na fuel levy, alafu akakuwa na toll stations. He had one. Kibaki akakuja in his own wisdom, knowledgeable in matters to do with the economy, he brought in something good which was well accepted. Pesa za fuel levy kabla walete this toll station, watuambie zinaenda wapi. Tena wanaongeza, yani ni kama kudunga msumari kwa kidonda. From 18 to 23. Watuambie wanapanga kupeleka wapi.
If Uhuru was working with that budget, why not William Ruto? Sasa imefika kiwango wenye Ruto inafaa ambiwe, as the president, if we cannot work with the budget that we can manage, a budget that we are used to, resign and go. So that we get someone who can work with a budget that we can afford. Not force on our throat something that is unaffordable, unimaginable, something that is coming like an oppressive way. Hatutaki hiyo. Work with a budget we can manage. Work with our budget. Not your budget, not your wish. If you can't work with that, resign and go, because it means you have failed. When you came to power, you knew what we can afford. You know what we were able to produce. But now you are forcing something new on our throat that we can't afford. Just resign and go. Tutafute mtu mwingine who can work with our budget. Hiyo ni habari inafaa ifikie Mheshimiwa William Ruto. Hii mambo imeharibika sasa. So you have to prepare to pay for more. Natumia Kiambu Road, just prepare. You are using Mombasa Road, Mombasa Malaba Road, just prepare. You'll be paying money. Ukilipa kupitia kwa mafuta na pia wanataka wapandishe, pia ulipe na hiyo ingine. Na hiyo ndio serikali ya Kenya Kwanza. Before they finish a year, they add another one. Tutakuwa tumemalizwa. Remember, this money haitalipwa tu na mtu wa gari peke yake, unless wale watumia personal. Wale watu wa matatu and the public means of transport, mujipange. Hii pesa italipwa tu na watu wa magari, italetwa mpaka kwako. Wewe unatumia means of transport ya kulipa huko kwa barabara, matatu and all those means. Prepare. Mahali penye ulikuwa unalipa 50 shillings, wakiongeza hiyo toll station, waongeze fuel levy to 23 shillings. Hii pesa itagawanywa kati yako na wenye matatu. Penye ulikuwa unalipa 50 shillings, labda utalipa 60 or 70 because they need this money. So yule mtu ambaye anabeba huyu mzigo wote ni wewe na mimi. According to the argument of Kipchumba Murkomen, a toll fees that they want, a toll fee they want to introduce is a way of saving. That you are saving by giving a toll fees. How? He's telling you that it's a saving because you are saving time. This one he said sometime back in 2023, somewhere October there. That you are saving time. So it's a saving, you are hey. He is not convincing. There is no reason why Kenyans should be double taxed. And that's what makes me to agree with the statement from Edwin Sifuna. I don't know your views, but let us meet in the comment section to continue this discussion. Thank you so much and see you in our next video.